Asante kwa kutufuatilia na kutuamini. Karibu katika Jambo la Leo Kimataifa. Jina langu naitwa Ibrahim Rojala. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema kuwa iligundua meli za kijeshi za China 16 za kikosi cha ulinzi wa pwani na zaidi ya ndege 40 za kivita karibu na kisiwa hicho. Zaidi ya ndege 35 za jeshi la China zilionekana zikivuka mstari unaogawa mpaka wa bahari wa Taiwan. Meja Jenerali Hu Isheng aliwaambia mkutano wa wanahabari kwamba hatua za China zimekiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kitisho au matumizi ya nguvu dhidi ya mamlaka ya mipaka au uhuru wa kisiasa wa taifa jingine. Matukio ya hivi karibuni ya mvutano kati ya China na Taiwan yanazua wasiwasi kuhusu utulivu wa kikanda barani Asia. Mazoezi ya kijeshi yaliyofanywa na Uchina karibu na Taiwan yanachukuliwa kama adhabu na vitendo vinavyoelezwa kama utengano yanasisitiza tofauti kubwa za kisiasa na mashindano ya kihistoria ambayo yanaendelea kati ya Beijing na Taipei. Kutoka ukanda wa Gaza, wanajeshi watatu wa Marekani wamepata majeraha yasiyo ya kivita wakati wakitekeleza juhudi za kutengeneza gati la muda kwenye pwani ya Gaza, ikiwa ni njia ya misaada ya kibinadamu, huku mmoja akiwa katika hali mbaya kwenye hospitali ya Israel. Majeraha hayo yalikuwa ya kwanza kwa wanajeshi wa Marekani wakati wa operesheni ya hivi karibuni ya kufikisha misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina katika gati hilo lililotangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi, lililojengwa kwa muundo wa kuelea kutoka baharini hadi pwani. Naibu kamanda wa kamandi kuu ya Marekani Brad Cooper amewaambia waandishi wa habari kwamba wawili kati ya wanajeshi hao walikuwa na majeraha ya vifundo vya miguu na majeraha madogo ya mgongo. Gati hilo limegharimu dola za Kimarekani milioni 320 kwa siku 90 za kwanza na kuhusisha takriban wanajeshi 1000 wa huduma kutoka Marekani na lilianza kufanya kazi mnamo wiki iliyopita. Tukamilishe taarifa zetu kutoka kule Marekani ambapo rais wa taifa hilo ametupilia mbali wito wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kutaka kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na maafisa watatu wa ngazi za juu wa Hamas huko Gaza kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kuhusiana na kipindi cha miezi 7 ya mzozo. Akiwa katika mkutano na waandishi wa habari White House, Biden aliulizwa ikiwa Marekani ina ushahidi wowote kwamba Israel ilitumia njaa kwa Palestina kama chombo cha vita kupambana na wanamgambo wa Hamas kama mahakama ilivyodai wiki iliyopita. Hakujibu swali hilo moja kwa moja, lakini akasema hatutambui mamlaka ya ICC jinsi inavyotekelezwa, ni hivyo tu. Akizungumzia mwenendo wa vita, Biden, muungaji mkono wa muda mrefu wa Israel, amesema hatufikirii kama kuna usawa kati ya kile Israel ilifanya na kile Hamas walichokifanya. Ni hayo tu kwa sasa. Unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na X. Tunafahamika kama Jambo FM TZ, lakini vile vile tembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Jina langu naitwa Ibrahim Rojala. Asante na kwaheri kwa sasa.